Tutaipapasa Uganda, tujue alipo mtu wetu. Sehemu ya 19. Simulizi hii imeandikwa na mwandishi Ahmed Ramadhani Selemani maarufu kama Jiriwa. Anapatikana kwa namba za simu 0769 80 52 51. Inapatikana YouTube kwenye chaneli yako pendwa ya SimuliziClub. Tunapatikana Instagram pamoja na Facebook kama SimuliziClub. Unaweza kuwasiliana nasi WhatsApp kupitia namba ya simu 0743 21 75 23. Sauti inapenyeza masikioni mwako ni ya Fadhili Kirundwa. Alikuwa juu ya barabara ya Kayunga akiwa kwenye gari ndogo nyekundu, mwendo wake ukiwa wa kawaida usio wa kasi wala taratibu. Tabasamu likiwa usoni mwake, macho yakiwa mbele kwa mita nyingi tu. Hakuwa peke yake ndani ya gari. Pembeni yake kwenye kiti cha abiria alikuwa mzee mmoja mwenye ndevu nyingi nyeupe. Mzee huyu alikuwa katikati ya usingizi mzito. Alikumbuka mwanangu wakati anachana na Ace kule kwenye barabara ya Arua, akiwa kwenye mwendo taratibu pembeni ya barabara, aliona gari ndogo iliyokuwa ikitokea upande wa Arua ikiwa kwenye mwendo wa kasi. Alijichomeka barabarani na kumpungia mkono dereva wa gari hiyo hadi akasimama umbali mfupi kutoka aliposimama yeye. "Wa shida gani wa kijana, upo sehemu pweke kama hii?" alihoji dereva. Alikuwa ni mzee mwenye asili ya Kiarabu akiwa amevaa vazi la kanzu ya rangi ya kijivu na kofia ndogo yenye umbo la kibakuli yenye rangi nyeusi kichwani mwake. "Msaada wako tafadhali mzee wangu," aliomba mwanangu akiwa dirishani mwa gari lile la yule mzee. Mzee yule alitazama huko na huko kuona kama kijana alikuwa peke yake eneo lile, kisha akamwambia aingie upande wa abiria. Mwanangu aliingia na kujituliza kimya. Mzee akawa makini na usukani wake huku akiongeza mwendo wa gari lake. Alimtazama mwanangu kwa macho ya wasiwasi kisha akamuuliza, "Huku wewe unatokea wapi? Maana hapa ni papweke sana na si aghalabu kukutana na mtu." "Natokea Bombo, kuna jamaa nilimwomba lifti, sasa wao wameishia kwenye kijiji cha hapo nyuma. Nikawa natembea taratibu nikitegemea kupata usafiri wa kuimalizia safari yangu," alijibu mwanangu huku akitazama mbele wakati mwingine pembeni. "Aha, sawa. Sasa mimi nitakuacha Matuga, naelekea Gombe. Wewe hujaniambia unaelekea wapi?" alisema tena yule mzee akifanya vile vile kwa mwanangu. "Naelekea katikati ya mji wa Kampala." "Basi itakubidi ukifika Matuga uweze kusubiri lifti nyingine au uende ukapande hata basi la abiria. Nadhani kutokea hapo hadi Kampala ni karibu sana," alisema yule mzee, lakini mwanangu hakujibu kitu. Kimya kikaongezeka zaidi hata yule mzee alipokuwa akimuuliza hiki na kile katika namna ya kuzoeana kuchangamshana safari. Mwanangu alibakia kimya tu hadi mzee akaingiwa na hofu akabakia kimya akiomba safari yake iwe fupi. Dakika 40 ziliwatosha kuwafikisha Matuga, na mzee akasimamisha gari pembeni mwa barabara akimtaka kijana huyo ateremke, lakini kilichotokea ndicho kilichomfanya mzee huyo hadi wakati huyo mwanangu akiwa juu ya barabara ya Kayunga kuwa usingizini. Pigo moja makini maridadi lilitwa shingoni mwake na kumlegeza, akimwomba msamaha huku akimwambia moyoni kwamba anahitaji zaidi usafiri kuliko zile porojo alizokuwa akimwambia mzee. Alishaupita mgahawa Catwalk kushoto kwake wakati akitafakari hili na lile kichwani mwake, na alikuwa akifikiria maneno ya Ace ambaye aliyasikia kutoka kwa Luteni Kanali Moto wakati akiwa anaongea na simu kule chumbani mwake, chumba namba 136 kwenye hoteli ya Metropole. Hakuwa na hakika sana juu ya ile safari. Hata hivyo hakujikatisha tamaa, akiwa anazidi kuchanja mbuga, akiwa hata hajapata barabara ya Mabua. Upande wake wa kushoto aliona pikipiki moja kubwa ikiingia barabara hiyo ya Mabua. Nyuma ya pikipiki kukiwa na mwanamke mmoja aliyevaa nguo nyeusi tupu, huku kichwa chake kikiwa kimefunikwa na kofia ya usalama. Pikipiki ile haikusimama mbali, hivyo mwanangu alipunguza mwendo ili kumwona mwanamke yule kwa uzuri. Yule mwanamke aliteremka kutoka juu ya ile pikipiki, akalivua ile kofia lake la usalama na kumkabidhi dereva ile pikipiki na kufungua mkoba wake uliokuwa ameupakata na kutoa kiasi cha pesa akamkabidhi yule dereva. Hapa alifanikiwa kumwona vizuri yule mwanamke. Hakuwa yule aliyemdhania yeye, hivyo aliongeza mwendo wa gari lake. Sasa mwendo wake ukawa sio kubahatisha, kwani alitaraji kufika kwenye hoteli aliyoelekezwa ndani ya muda aliopanga.
Alipita barabara ya Upper Kololo Terrace ikiwa ni baada ya kupita tawi la benki la Kashia upande huo huo wa kushoto, kisha akaja kupata mgahawa wa Kush. Hadi anafikia hapo hakuna gari yote iliyokuwa ikimfuatilia nyuma yake wala hakukuwa na kiumbe chochote cha kukitilia mashaka kwa upande wake. Hii ilimfariji na kujiona yu salama kwa kiwango kikubwa sana. Sasa ilipita barabara iliyokuwa ikielekea ulipo balozi wa Turkey upande wa kushoto. Kutokea hapo hakutembea kwa mwendo mrefu, akakunja kushoto akifuata barabara ya Lower Kololo Terrace. Mwendo wake ulipungua kwa kiasi kikubwa. Alimtazama yule mzee mmiliki wa gari hiyo, akamwona akiwa bado amelala, akajua hana muda mrefu atatoka kwenye usingizi. Hata hivyo alimshukuru sana kwa kuweza kujitokeza mapema hata kumwaisha safari yake kwa wakati ulio sahihi. Mwanangu aliendelea na mwendo wa taratibu hadi alipoingia upande wake wa kushoto na kwenda kuegesha gari lake pembezoni mwa mgahawa wa Tamarai, mgahawa maarufu kwa upatikanaji wa vyakula vya asili vya watu wa Thailand. Kabla ya kuteremka, alitazama salama eneo hilo, kwani hakuwa na amani kabisa na jiji hilo la Kampala kwa wakati huo. Eneo hili lilijawa na utulivu usio wa kawaida. Hivyo alimtazama tena yule mzee, kisha akatoa kiasi cha noti mbili za shilingi 10,000 pesa ya Uganda, akitaka kumwachia yule mzee mwenye asili ya Kiarabu kama shukrani ya kuweza kumvumilia hadi kumfikisha mwisho wa safari hiyo. Hata hivyo alisita, akarudisha pesa yake mfukoni. Hii pesa itanisaidia mbele ya safari bwana. Hawa wanawatesa sana wazee wetu kwa vibarua vyao vyenye malipo uchwara, alisema mwanangu. Aliteremka garini mule na kufunga mlango vizuri, akawa anarudi kule barabarani tena. Hadi hapa hakuwa mbali na ilipo hoteli ya Metropole. Hoteli hiyo iliyokuwa imetazamana na ofisi za Alliance General Insurance na uwanja wa golf wa Uganda Golf Club kwa mita kadhaa. Mwanangu alifika eneo hili la mbele ya hoteli hiyo, akataka kuendelea kuingia ndani zaidi, lakini aliweza kuona watu wawili waliokuwa wamevaa suti za rangi ya tofauti wakiwa wanapiga soga mbele ya hoteli hiyo. Mmoja wao akiwa amevaa suti nyeusi iliyomkaa vizuri na huku mwingine akiwa amevaa suti ya rangi nyeupe nayo ikiwa imempendeza. Upande wake wa kushoto aliona jengo jingine la hoteli hiyo, na alipotazama jengo hilo aliona wazi lingeweza kufaa kwa yeye kuingilia huko, kwani kwa mwonekano wa kawaida hilo ndilo lililokuwa jengo lililotengenezwa kwa kuvutia zaidi macho ya watu wengi. Aliingia eneo la mbele la ile hoteli, kisha akachukua upande wa kushoto, akawakwepa wale watu waliokuwa maeneo yale ya mbele wakionekana kupiga soga zilizowakolea. Wakati anafika mbele ya lile jengo akitaka kukabili mlango, hisia zake zikamtaka ageuke upande alipokuwa amesimama wale watu. Wale watu hawakuwepo tena na kujua kwa dakika zile chache wameelekea wapi. Hili lilimshtua, lakini hakuacha kuitimiza dhamira yake. Aliingia ndani ya lile jengo. Alikaribishwa na sauti tamu ya mtoto wa kike. Akashtuka, akageuka upande wake wa kulia, akamwona mwanamke mrembo mwenye mwili mkubwa kiasi aliyejipara vya kutosha akiwa nyuma ya meza iliyokuwa na kibao juu yake kilichoandikwa reception. Akisogelea ile meza huku macho yake yakiwa kwenye kochi moja la pembeni ya meza ya mapokezi, ambapo juu yake walikaa watu wawili, wote wakiwa wanaume wakiwa wamevaa sare za hoteli ile. Watu hao walikuwa wakimtazama huku sura zao zikiwa zimejaa tabasamu. Kila mmoja akimtazama kwa namna ambavyo watu wale walivyokuwa na tabasamu. Moyo wake uliongeza kasi ya mapigo hata akatamani aghairi kuifuata ile meza ya mapokezi na atoke aende zake. Hivyo alipiga moyo konde. Watu hao walikuwa na miili iliyoonyesha wazi hawakuwa wazembe kwenye kuiachia miili yao inenepe, ni miili iliyojaliwa mazoezi ya mara kwa mara. Aliomba huduma akajibiwa kuwa huduma ipo. Alitakiwa kutoa maelezo wakati yule mwanadada akiwa anajaza kwenye kitabu chake cha wageni. Mwanangu akawa anajibu kila alichoulizwa. Ulisema chumba namba 137? Aliuliza yule dada mapokezi. Yeah, alijibu mwanangu. Alionekana akimtazama zaidi yule mwanamke, alionekana akifikiri jambo kisha kuafiki. Baada ya hapo alikabidhiwa kadi maalum kwa ajili ya kufungulia mlango, akaambiwa chumba hicho kipo ghorofa ya 3. Kabla ya kuondoka, aliwatazama wale wanaume pale sofani, akaona akiendelea kumtazama huku akimtabasamia. Walimtazama utadhani wanamtazama mwanamke mrembo aliyezikonga nyoyo zao. Mbona kama jamaa ananitamani, alijiwazia huku akianza kuondoka taratibu. Akawapuuza na kuelekea mahali ngazi zilipo, lakini hatua mbili mbele alizopiga zilitosha kuweza kubadili maamuzi hayo, hivyo akawafuati tena uelekeo wa ngazi zilipo, badala yake akawa anatafuta lifti. Mwanangu akiwa anakaribia mlango wa lifti, alimwona mhudumu mmoja wa kiume hoteli ile akiwa yumo ndani ya chumba cha lifti, hivyo akakaza mwendo akajiingiza haraka, akatazama ni ghorofa ya ngapi mhudumu yule alikuwa anaelekea. Akagundua alikuwa akielekea ghorofa hiyo hiyo ya 3, na mkononi mwake alikuwa amekamata chupa moja ya mvinyo iliyokuwa na mvinyo aina ya Rose uitwao Toro Loco.
Mwanangu alimtazama yule kijana kisha akatazama mlango ulipo kama ambavyo kijana yule alitazama. Hawakusemeshana. Lifti ile ilipanda taratibu hadi ilipofika ghorofa ya tatu, ikasimama na mlango wake kufunguka. Yule mhudumu akawahi kutoka, mwanangu akiwa nyuma yake. Walipoingia korido ya ghorofa hiyo, mwanangu alikwapua kwa siri kadi ya mlango ambao mhudumu yule alikuwa anaenda. Akatazama korido ile, ilikuwa na kamera za ulinzi. Ilikuwepo, lakini kwa mbele kulikuwa na tazamana na upande wa kulia kulikokuwa na korido nyingine, na upande wa nyuma hakuwa na kamera. Alipotazama vizuri ile kamera akajua ilikuwa ni kamera ya kuzunguka. Akasema shit, hii ilikuwa mbaya kwake. Akatazama kadi ya yule mhudumu, ilikuwa ni chumba namba 140. Ina maana ilikuwa ni chumba cha tatu tofauti na alichochagua yeye. Hawakuwa mbali kutokea hapo, na ile kamera ilikuwa ikirudi taratibu pande aliyekuwa yeye na yule mhudumu. Hatua zao hazikuwa za kubahatisha, ni kama walivyokuwa wakiwahi mahali pamoja, lakini kumbe haikuwa hivyo. Kila mmoja alijawa na hesabu zake kichwani alizojua mwenyewe. Alipofika chumba chake kilipo, alimshika bega yule mhudumu, akageuka nyuma huku akipitisha kadi yake pale mlangoni kwa haraka na akafungua mlango. Ule mhudumu alipogeuka akakutana na tabasamu tu usoni mwake. Una shida yote kaka? Aliuliza yule mhudumu katika hali ya wasiwasi, huku akiulazimisha upole utawale moyo wake umliwaze. Mwanangu alikuwa akitazama ile kamera, ilikuwa bado haijamaliza mzunguko, hivyo kwa kasi ya hatari mwanangu alimvuta yule mhudumu chumbani mwake na kufunga ule mlango. Una shida gani mkumbu? Chumba unachopeleka hicho kinywaji mwenyewe yupo? Aliuliza mwanangu. Hakuacha kutabasamu ili kumuondolea ama kumpunguzia yule jamaa hofu. Hapana, ametoka ila aliacha funguo ya mlango wa chumba chake na akaagiza awekewe mvinyo huu ili akirudi ukute. Maswali haya yalikuwa ni muhimu sana kwa mwanangu. Kwanza ikiwa ni kujichelewesha ili ile kamera irudi tena kwenye mzunguko wake, lakini pia alitaka kupata uhakika wa watu waliopo karibu na chumba hicho alichoambiwa na Ace kuwa alimsikia mwanajeshi kiongozi wa lile kundi akisema kwamba hapo ndipo palikuwa na mikutano ya mwisho ya jambo lao. Yukoje mteja chumba hicho? Ni mwanamke mnene, mrembo, mwenye asili ya Kiarabu na ni mfanya. Hakufika mwisho wa kauli ile mhudumu. Pigo moja safi likafanikiwa kusafiri na fahamu zake. Yale mahojiano yake mafupi yalimtosheleza sana na kupenda kupoteza muda zaidi. Haraka mwanangu alibadili nguo zake na kuchukua nguo za yule mhudumu zikawa zake, huku akimwacha akiwa amelala sakafuni akiwa na nguo nyepesi za ndani. Sitachukua muda mrefu sana, nitakuwa nimekurejeshea nguo zako, alisema mwanangu huku akiwa ameshafungua mlango. Alitazamana na mlango wa chumba cha pili ambacho ndicho kilikuwa chumba namba 136. Wakati akiwa anataka kutoka ili kukabili huo mlango, akasikia sauti za mtembeo wa gurudumu za toroli za kusambazia huduma za vyakula na vinywaji kwa wateja. Haraka alitoka akafungua mlango wake wa nyuma na kukimbilia kwenye chumba cha mteja aliyekuwa akipelekewa mvinyo na yule mhudumu aliyemdhibiti. Mkononi mwake akiwa na ule mvinyo mwenyewe. Alifungua ule mlango akaingia ndani. Hakuwa na muda kutazama kile chumba. Alichokifanya ni kuweka mvinyo juu ya meza, kisha akaufungua ule mlango kidogo na kuchungulia kwa uchache kwenye ile korido. Alimwona kijana alivaa sare za hoteli ile akiwa anasukuma toroli taratibu. Mwanangu aliendelea kumtazama yule kijana kwa kificho. Alipokuwa akikaribia ndivyo sura yake ilivyoweza kujiumba taratibu ndani ya retina za macho yake. Kijana yule hakuwa mgeni machoni mwake. Lo, kumbukumbu haraka zikamjia. Wale vijana wawili aliwaona pale mapokezi akiwa anamtazama kwa tabasamu la namna. Mmojawapo alikuwa ndiye huyo anasukuma toroli. Huyu naye ni mhudumu wa kweli? Mbona kama hisia zangu zinakataa? Aliwaza mwanangu akiwa anaendelea kumfuatilia mtu yule. Yule kijana alipofika usawa wa chumba cha mwanangu na kile chumba namba 136, alisimama akautazama ule mlango wa chumba cha mwanangu ambao kwa wakati ule hakuwa ameuloki zaidi ya kurudishiwa tu. Kijana yule aligonga. Lakini mimi mbona sijaagiza huduma yote? Alizidi kujinyuka maswali mfululizo mwanzoni mwanangu, macho yake yakiwa bado yanaendelea kumfuatilia. Aligonga mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaweka utulivu kusikiliza kinachoendelea ndani ya chumba kile. Sijui alisikia nini, kila alichokifanya kijana yule ni kunyonga kitasa cha mlango huo na mlango ukajitangaza kuwa haukumelokiwa. Jamaa alisukuma ile toroli lake na kuingia ndani taratibu baada ya kusukuma ule mlango kwa tahadhari pia. Huenda anajua nipo mahali watu mpuuzi yule.
Haraka sana mwanangu akaihadaa kamera ya hapo koridoni kama ilivyo ada yake, kisha akawa chumbani kwake. Aliufunga mlango kwa nguvu akiwa na bastola mkononi mwake. Kitendo kile cha kufunga mlango, jamaa aliingia hivyo punde na toroli alijirusha hewani akitanua miguu yake, huku simu yake iliyokuwa mkononi ikimponyoka na kudondoka, lakini akiwa amefanikiwa kuipangua bastola ya mwanangu na kuitupilia pembeni. Mwanangu akajipanga na yule jamaa naye akajiweka sawa, wakawa wanatazamana mithili ya jimbi zinazogombea tembe moja. Hoteli hii inatoa huduma ya kuwavamia wateja? Alikuwa akimzunguka adui, huku mwanangu akiwa anazungumza maneno hayo. Ni kwa wateja wajinga kama wewe, wateja wauaji, wasioelewa baya na zuri, hutoki salama hapa nyang'au wewe. Kila sehemu tuliitilia shaka, tumeshaweka mitego yetu. Ni roho yako tunahitaji ikae kwenye mikono yetu, na mwili wako tuutupe tunapojua sisi. Alitamba yule kijana huku akifyatuka mithili ya mtego wa nguruwe ule uguswa kwa bahati mbaya na kumkosa mgusaji. Mwanangu alitokwa na ukelele wa woga wakati akijirusha nyuma na kumkwepa. Hata hivyo alishaujua uwezo wa kijana yule, hivyo haraka sana alimdhibiti na kumweka sakafuni akiwa hoi. Shingo yake amebana mithili ya mbuzi anayetaka kuchinjwa, bastola yake ikiwa mkononi tayari. Nini kinaendelea hapo hotelini wewe mjinga? Aliuliza mwanangu huku akiteta. Nijibu kabla sijalichomoa koromeo lako kwa risasi zangu. Hakuna kinachoendelea hapa, kwani unahisi kinaendelea nini? Alijibu yule mtu kwa dharau. Pumbavu wewe, unadhani nafundisha namna ya kukotoa hesabu za mafumbo hapa? Alisema mwanangu huku yowe baya ikimtoka yule kijana. Hiyo ni baada ya mkono wake mmoja kuvunjwa vibaya mno. Alimziba mdomo. Nijibu sasa, mswa. Hakufika mwisho wa kauli yake mwanangu, mlango ule ukawa umefunguliwa kwa nguvu. Hata hivyo alikuwa amejirusha kando huku bastola yake akielekeza mlangoni. Risasi zilizopigwa na yule jamaa aliyevamia hivyo punde zilimkosa na kwenda kujaa kifuani kwa aliyekuwa amelala chini. Kijana yule alipigwa risasi, alilala pale chini na akiwa na tahamaki ya kuchapwa risasi na mwenzake. Ilikuwa maana nzuri kabisa ya mchuma janga. Hata hivyo risasi za mwanangu nazo zilimkosa yule jamaa. Ni baada ya kukoswa na zile risasi alijirusha kitandani, alafu akabiringika sarakasi mbili maridadi. Mwanangu kuona vile akajua huyo alikuwa ni wa moto kabisa na kizembea atapigwa risasi kitaalamu sana. Akahama lile eneo, moyo wake ukiwa umemjaa hofu. Wakati yule jamaa anatua chini na kuelekeza bastola yake alipo, mwanangu akakuta patupu. Wakati anahamanika, alishtukia bastola yake ikimtoka mkononi, huku ngumi nzito ikiwa imerushwa kwake. Haraka akajivuta kwa nyuma, hata ngumi ile ikapiga hewa karibu kabisa na uso wake. Akajaribu na yeye kushambulia kwa kasi, huku akiyatoka mapigo ya mwanangu kwa ufundi wa hali ya juu. Hali hii ilimshangaza sana mwanangu, kwani jamaa huyo alikuwa haendi mbali, lakini akionyesha ufundi mkubwa wa kukwepa mapigo yake na kushambulia kwa wepesi wa hali ya juu. Mshangao ule ukazalisha kosa moja kubwa lililopelekea kuadhibiwa vikali. Guu lililosukumwa mbele lilimpata kifuani kiasi akagumia, kisha hapo ndipo akamshuhudia yule jamaa akikanyaga juu ya kitanda na kulivurumisha teke zito mithili ya mchezaji wa mpira anayetaka kupiga shuti ya kuunganisha mpira uliopigwa pasi ya juu sawa na utumbo wake. Teke lile lililokuwa likienda kuiadhibu shingo ya mwanangu. Haraka mwanangu akakinga mikono yake tokea shingoni hadi usoni. Hivyo teke lile lilikuwa lenye ujazo mkubwa likaishia mikononi, lakini lilifanikiwa kumtupa chini na kuserereka hadi ukutani. Mjinga sana wewe. Alipatwa na hofu mwanangu kutokana na pigo lile. Jamaa hakupoa, alimfuata pale pale chini akamshushia ngumi mithili ya cherehani inashona. Mwanangu akawa na kazi ya kukinga tu hadi alipofanikiwa kubahatisha kulichomoa guu lake ambalo lilimpata jamaa tumboni. Jamaa akarudi nyuma kidogo na kumfuata tena kwa kasi. Kile kilikuwa ni kifo kabisa, kilikuwa ni kifo kibaya sana kilikuwa kinamkabili mwanangu endapo angeendelea kuzembea mahala pale. Wakati akimtazama yule jamaa anavyokuja huku akiendelea kupiga hesabu zake, kuna namna alihisi si sawa. Hakutakiwa kupoteza wakati. Haraka bila kuchelewa akatumia judo matata, akafanikiwa kutoa pigo kali huku akiwa amepiga goti moja chini. Alimshuhudia yule jamaa akiwa anarudi nyuma taratibu, akiwa amekishikilia kifua chake, damu zikimtoka pembeni ya mdomo. Lilikuwa ni pigo moja hatari, ngumi yenye msukumo wa kasi ambayo haivuti umbali mrefu kutokea nyuma, lakini yenye kasi na inapotoa sehemu kusudiwa huacha madhara makubwa yasiyotegemewa.
Mkono wa mwanangu ukiwa umetoa hewani, ukiwa ni usawa ule ule wa ngumi yake ilipokutana na kifua cha adui, ni sawa sawia na moyo wake ulipo. Ule jamaa alikuwa akirudi nyuma huku damu yake ikiendelea kumtoka. Mwanangu hapa akanikumbusha pigo matata la kumaliza kazi, ile pigo niliwahi kumfundisha kwa hisia kali, pigo linalofahamika kwa jina la Death Alders Kick, DAK, pigo pekee ambalo ni mwanangu tu ndiyo analo, na ni yeye pekee aliyepata bahati ya kupitia mikononi mwangu kwa dhati kabisa. Catherine PAK Greenbird, ambaye ni jasusi wetu namba 2 ndani ya kitengo chetu cha siri, alipata bahati ya kufundishwa na mimi kwa kiwango kikubwa sana, lakini hakupata bahati ya kufundishwa vile vya mwisho nilivyokuwa navyo. Huyu mwanaume wa shoka ndiye nilimpa kila kitu kwa ajili ya kazi hatari kama hizi, na ndio maana nimpapo kazi huyu jamaa huwa sina wasiwasi kabisa. Najua majibu mazuri yatakuja, ingawa ni mpuzi sana anapoona sketi iliyo juu ya maungo ya mwanamke mrembo. Tukutane sehemu ya 20.